Mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea. Sisi tumetembea nchi za ng'ambo na tunaenda tunakaa, hatuwezi kumtusi rais wa nchi ya ng'ambo, hatuwezi ingilia siasa ya huko. Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi saa 8, mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Si mlimsikia yeye? Na pale kwao nilikuwa hapo December, rationing ya stima ni 7 hours, na sisi hatuongei kwa sababu tunaheshimu hawa. Sasa yeye amefika hapa ni mjuaji mambo ya Kenya, huu rais sijui nini sijui nini. Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani, mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muingie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki. Mkitoka hapo muende Masai Mara, muende muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Mrudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie.
Umesikia huyu Gachagua bila amesema viongozi ambayo si wa nchi hii wakikuja kwa hii nchi wakuwa na heshima na viongozi wa nchi hii, wageni wakuwa na heshima na viongozi wa nchi hii. Wageni waende tourism, watembee Mombasa, watembee Masai Mara, waangalie wanyama, wakuwa na heshima ya nchi hii, wasiongee politics wa nchi hii. Gachagua amesema hivyo, na alikuwa anajibu nani? Malema. Vile Malema alisema kuhusu juu yao wamewekea madara ambao aliua watu Mau Mau red carpet, wakampigia sharuti King William Mzee, akawaambiwa vitu ambavyo walikuwa wanasema wakati wa kampeni, sahii hawajatekeleza hata moja, wanadanganya watu. Malema amesema vitu nyingi, so hiyo ndio kitu alikuwa anaambia watu. Ukisikia hiyo Gachagua hapa juu, umemsikia hapa juu. So Gachagua anataka kumjibu hiyo maneno anaambia watu, aenda amwambia ambassador wa US, kwa sababu ambassador wa US yeye kazi yake kwa hii nchi ni kupresent watu wa US. Kazi yake kwa hii nchi kupresent watu wa Amerika, si kuongelea kwa politics ya Kenya. Hiyo maneno alikuwa anasema, aenda amwambia ambassador ya US, aenda amwambia ambassador ya US, kwa sababu ambassador ya US ndio spokesman yao. Anawaambia akina Ruto walishinda kura clean, anawaambia akina Ruto wanafanya kazi clean, anawaambia akina Ruto wako smart. Hiyo maneno aenda amwambia ambassador. Ambassador wa US ndiye alianza hii maneno, si ndiye alianza kuongea politics ya Kenya hapa. Mpaka Raila anamwambia kama huwezi heshimu politics ya Kenya hapa, pack your virago naenda. Kwa nini hawakumsomea ambassador ya US? Walimsupport, walimprotect na maneno. Tena Gachagua ndio ilikuwa mtu ya kwanza kumsupport ambassador ya US kuongea mambo ya election hapa Kenya, na alikuwa anarudia rudia. So leo Malema ambao ni black kama mimi, black kama Gachagua, akiongea politics ya Kenya inauma Gachagua. Gachagua ni double speaking sana. Unajua hawa watu ni wanafiki, hawa ni wanguruwe sana, ya viongozi ni nguruwe sana. Gachagua ni nguruwe sana. Wakati yamba US ambassador ambao mtu mweupe si Mwafrika, hana damu yoyote Mwafrika, akiongea politics ya Kenya alikuwa na msupport. Mtu nyeusi kama mimi na kama yeye ambao ni Malema anatoka hapa chini yetu South Africa, akiongea politics ya Kenya anakasirika. Hii ni ukumbafu sana, na vitu wanafanya ni vitu eleweki. Gachagua, Gachagua, Gachagua. Like the video, share the video, subscribe the channel.